Kwamba sisi tuliookolewa, sisi tulio kwenye nguvu za giza, tusiziamini nguvu za giza, tusikubaliane na nguvu za giza, kwa sababu hazina uwezo wa aina yoyote ile, hata kama zinatoa matokeo chanya kwa watu wa dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko Mungu wa mbinguni ambaye tukimwamini, tukatembea kwenye njia zake, tukawa waaminifu kwenye njia zake, anaweza kutupandisha kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Unafikiri waganga wanampeleka wapi mtu? Shetani anachokifanya watu ni kumrundikia mahela ya wizi na ya majini, alafu aonekane wa maana, kumbe ameuza nafsi yake, ameuza nafsi yake, ameuza nafsi yake. Alafu shetani amejaribu kumpa baadhi ya vimali, lakini cha msingi sio mali, cha msingi ni roho yako. Roho yako haiwezi kuzidi mali. Mali ni kwa ajili ya nini? Mali kwa ajili ya roho yako itumie, lakini wewe umeuza mali ili uwe na mali ili upate nini? Kama roho yako umeshaiuza, maanake zinakuja kufanya nini? Kutumika kwa nani? Mali kazi yake ni mtumishi. Sasa wewe umeuzwa, alafu zimekuja mali, maanake ni nini? Yaani wewe umebadilishana nafsi yako na mali. Haiwezekani nikauza nafsi yangu kwa ajili ya mali. Nne, haiwezekani. Ni kitu hatari sana.
Amen.
Ni jambo hatari. Tunaenda kwenye giza, haiwezekani. Sisi tunaenda kwenye nuru. Kwa Baba yetu wa mbinguni atatutajirisha tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe amini tu na kuweka mipango sawia.